Unajua kufanikiwa duniani hapa lazima kuna roho mbili, aidha umtumie Mungu au shetani.
Mm. Mm. Mm.
Kwa walio wengi ambao kama hajaokoka uwezekano wa kumtumia shetani ni mkubwa.
Mm.
Sasa hivi nilichokuwa nataka nikuulize ni hichi ambacho Wakristo wengi wanasema, "Ah, kama wimbo hauna shida tu ni wa upendo." Wewe sikiliza, wewe unaongeaje? Unaionaje kitu?
Halo, kwa kweli kama kuna kitu ambacho kanisa na Wakristo wa leo wanapaswa kuchukua tahadhari sana ni kila kinachoendelea duniani wanakiingiza kanisani.
Kanisani. Hatari sana.
Unajua Biblia inasema kwamba mjitenge nao kwa jinsi isivyo sawa sawa.
Msijiunganishane nao.
Miziki kanisani, miziki ipo duniani, miziki ipo, lakini miziki ya duniani ina tabia zake na kanisani tabia zake.
Yeah.
Sasa kumbe kama kuna kitu ambacho inatakiwa tukiangalie sana ni miziki ya kanisani ifananaje, miziki ya duniani ifananaje. Lakini leo unaangalia unakuta kuna miziki iko inapigwa kanisani, lakini ukisikiliza yani ni copy and paste ya duniani.
Kabisa. Kama labda nitolee mfano amapiano.
Halo?
Amapiano ilianza na miziki, yani walioanzisha hiyo style walikuwa ni wanamuziki wa duniani.
Ndio.
Lakini sasa hivi makanisani ndo amapiano ni kitu cha kawaida. Na kuna staili nyingi, wewe ni mwalimu unaimba kwaya pia. Kuna staili nyingi ambazo zimeingia makanisani sasa hivi ambazo ni staili ambazo wanacheza watu wa Bongo Flava.
Watu duniani.
Sasa sijajua yani kanisa umesema hapo pointi nzuri kwamba dunia unaingia kanisani tena kwa kasi.
Ndio.
Yaani umeingia sana. Kwa sababu kama ile amapiano ni almost ni kitu kama ni muziki unajirudia, ni kama ule ule ambao anaweza mtu akauimbia duniani, wewe ukaja tu ukaweka ukabadilisha maneno. Lakini nyuma roho iliyopo kwa aliyeanzisha
Ndio. Sasa sikiliza, Biblia inasema kwamba hivi mambo yote yatapita, lakini neno halitapita. Yaani neno la Mungu litabaki kuwa neno la Mungu vile vile. Vile Biblia imekataza ndivyo itakavyokuwa hivyo hivyo. Sasa leo sisi tunasema kwamba tunakwenda na dunia. Yaani mpaka mambo ya rohoni tunakwenda na dunia. Kitu ambacho sio sawa. Biblia inasema kwamba msiifuatishe dunia. Unaona kwa nini dunia na mambo yake yote yatapita, lakini neno la Mungu itabaki kuwa neno la Mungu. Sasa unajua pia leo lazima tukubali kwamba kutokana na ili wimbi la makanisa yamekuwa mengi sana na nini, kwa kumekuwa kama kuna hali fulani ya kunyang'anyana washirika. Sasa mtu anakuja kuokoka, lakini ukimwangalia katoka duniani amekuja kuokoka, na ni kweli mimi niko kwa ajili ya kuhubiri watu waokoke, lakini unajua wokovu ni mabadiliko, yani kubadilika ndani nje. Lakini sasa unakuta mtu ameokoka, ametangaza ameokoka, lakini angalia ti appearance yake, yani muonekano wake, uvaaji na nini, haya anacheza, lakini anachezaje? Mbona kama anafanana wale wale, na huyu jamaa anatuambia akaokoka. Kwa hiyo sasa wakati fulani watumishi wa Mungu, wachungaji, wasimame kwenye neno la Mungu. Bila Biblia imekataza, wasimame hapo hapo bila kujali, kwa sababu kila mchungaji, kila mtumishi wa Mungu atakwenda kutoa hesabu. Sasa kama wewe injili uliipindisha pindisha hivi, sasa hiyo wewe na Mungu wako huko.
kabisa kabisa.
Lakini Biblia inataka kila, Biblia inasema kila andiko, yani lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Lifundisho kama jinsi lilivyo. Kama limekataa, limezuia, basi kaa hivyo. Usiangalie au unajua mara nitakosa washirika, si nitafanya nini? Hapana, hapo nakuwa unakosea.
Kuna shida sasa hivi, yani wachungaji pia wana kazi sana, hasa kwa vijana. Unajua sasa hivi wachungaji ama kanisani, kama hapa kanisani kwetu tuna watu wengi sana wa miaka 40 kushuka chini, sio miaka 40 kwenda juu.
Ndio. Ndio.
Yaani kwa hiyo ina maana vijana ni wengi. Kwa hiyo ina maana kama viongozi wa kanisa hawatakuwa makini watajikuta dunia, yani dunia imeingia sana kanisani.
Ndio.
Kwa mfano sasa hivi nimeona kitu ambacho vijana wengi wanavaa sana, kuna matisheti hapa. Yamekuja matisheti sasa hivi yana picha la mtu hapa. Nyuma na huku lipicha la mtu anavuta bangi au nini. Sasa unakuta kijana amevaa hajui.
Kafanya vidole hivi.
Kuna siku moja nikakutana na kijana mmoja amevaa hiyo, huyo mtu kachorwa hapa. Huyo mtu mimi nimeona mtandaoni ni shoga. Yaani anasema watu wawe mashoga, kuwa unavyotaka, wewe Mungu amekuumba amekosea, wewe kuwa unavyotaka. Nikamfuata kijana nikamwambia, kijana, hivi unamfahamu uliyemvaa kwenye hii t-shirt? Akasema simfahamu. Nikamdownload kwenye simu nikamwambia angalia huyu hapa. Akaangalia akasema, ah, kumbe ni shoga. Nikasema hivi umevaa unamtangaza mtu ambaye kwa watu ambao wanamuona mitandaoni wanaona kabisa ni shoga. Ni mtu ambaye anatangaza. Kwa hiyo umevaa bila kujua, lakini kumbe kuna kitu nyuma yake. Kwa lazima watu kuwa makini kwamba tuangalie dunia isiingie kanisani. Na ndio shida ambayo imeingia sasa hivi.
Ipo kwa sasa.
Kwa sasa kwa kweli kuna changamoto.